Unaangalia Juu Media.
Nilikuwa nataka niwaambie watani wangu kuwa yale matani wanotuambia yako ya namna mbili. Kuna namna moja tunayachukua na tunayafanyia kazi, wanatusaidia sana, lakini kuna mengine yale matani mepesi mepesi tutawaachia wao wenyewe, kwa sababu Tanzania bado hatujapata chama cha upinzani. Kuna SACCOS tu za kukopa na kuweka. Sasa nataka nitoe maagizo kwa makatibu wangu, makatibu wangu wa mikoa, makatibu wangu wa wilaya, makatibu wangu wa majimbo, kuita waheshimiwa wabunge na wawakilishi kwenda kwenye majimbo yao na kwenye vijiji vyao kutatua kero, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndiyo kimbilio ya wanyonge, ndiyo kisemeo cha wanyonge, na hali za watu wetu ni wanyonge mno, na wabunge na wawakilishi iko kila sababu ya kutatua haja zao. CCM oye!
Mapinduzi! Tutayalinda, tutayatetea, tutayapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali. Dr. Mwinyi oye! Mama Mariam oye! Mama Samia oye! Na sisi oye! Asante sana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu ambaye pia ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nitambue uwepo wenu nyote tuliokuwepo hapa kwa ajili ya kuokoa muda. Nadhani mnanitambua. Kwa vile nimepewa muda mchache tu wa kusalimia, na mimi mheshimiwa naomba niongee tu kidogo. Kikubwa ni kwamba haya ambayo tumeelezewa na kamisa wetu, lakini pamoja na mwenezi, sisi hapa natambua sote tunafahamu yanayotekelezwa na Mheshimiwa Rais wetu. Tunajua yanayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tukitoka hapa tukawe mabalozi katika maeneo yetu. Nilivyoambiwa nije kusalimia nikasema basi naomba nitumie muda huo tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwa unayoyafanya katika nchi yetu. Tuna sababu kila mmoja wetu kushuka katika maeneo yetu, katika ngazi ya familia, sio tu katika mashina na matawi. Tuwaelezee watu wachache ili wachache waweze kuwaelezea wengi. CCM oye! Baada ya kusema hayo, kwa vile huu ni mkutano wako na wewe wengi hapa wamekuja kwa ajili ya kusikiliza, nikushukuru kwa kunipa muda huo angalau na mimi nikasema chochote. Asanteni sana. CCM oye!
Sasa Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mimi huwa natoa nukuu ndogo tu. Kwa kweli kamisa wangu ameeleza mengi, labda nataka nimuongezee kidogo tu. Pia una barabara kilomita 3.5 za mji wake wa Chake Chake, zile za ndani zile zote tutakuwekea sawa. Nani kama Dkt. Mwinyi? Lakini Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, moja katika azma yako na lengo lako kuifungua Pemba. Nakumbuka tarehe 4 Januari 2023 tulitia saini na tayari mambo yashakamilika. Tuko katika masuala ya kulipa fidia, tunajenga uwanja wa kisasa kabisa wa ndege yenye urefu, ile tunaita runway, njia ya kurukia ndege yenye urefu ya mita 2500. Si unajua ukiambiwa mita 100 kama uwanja wa mpira ule. Sasa tuna mita 2500. Nani kama Dkt. Mwinyi? Nani kama Dkt. Mwinyi? Lakini barabara amezitaja kabisa hapa, watu wako kazini. La mwisho, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, mambo yako mengi. Kuna watu niko Madina alisema mwaka 1800 Zanzibar tulikuwa na umeme. Mimi nikajiuliza umeme huo ulikuwa unawaka nyumba gani au wapi? Lakini nikwambieni, serikali ya Dkt. Mwinyi tayari tuna vijiji vipatavyo 65 vote vimepatiwa umeme, na kati ya vijiji hivyo ukiacha umeme kwenye mjiji, tuna vijiji 22 vyote vya Pemba umeme umefika. Na kwa taarifa yenu, bajeti inayokwenda hii tunaenda kumaliza tatizo la umeme. Nani kama Dkt. Mwinyi?
Lakini Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa kuthamini michezo, umeelekeza na umepanga tunajenga viwanja vya michezo kila wilaya, lakini umetoa maelekezo kwa kufanyia matengenezo uwanja wetu wa Gombani uwe wa kisasa kabisa. Haya namkumbusha tu kamisa wangu tu. Lakini Mheshimiwa Rais, tulijenga magorofa yale 9 awamu ya mwanzo, sasa hivi tunajenga nyingine 21, lakini kwa maelekezo yako kila mkoa umewapa magorofa 4, ukiachia dahalia tunajenga kule Kifundi, dahalia kubwa haijapata kujengwa ndani ya mkoa huu au ndani ya kisiwa cha Pemba. Nani kama Dkt. Mwinyi? Na ndio maana tunapokuwa tunasema Mheshimiwa Rais, unaturahisishia kazi sisi tukifika 2025, maana tukisema hao maendeleo tuyamalizi. La mwisho kwenye elimu, Mheshimiwa Rais, baada ya kujenga yale magorofa na watoto kusoma, matokeo ya form 6 mmeyasikia nyie? Mmeyasikia mkuwasikia? Wanafunzi wote waliofanya mtihani mara hii wa Zanzibar wamepata sifa ya kuendelea na masomo ya juu. Nani kama Dkt. Mwinyi? Nani kama Dkt. Mwinyi? Lakini hao waliopata fursa ya kuendelea, kina mama oye! Vijana wetu wa kike wameongoza kwa ufaulu kwa mara hii, pigeni makofi. Mnakumbuka Mama Mariam alifanya nini? Aliwatembelea, nakumbuka dahalia zote, aliahidi pale Lumumba na kwengine. Mimi nakumbuka mama. Haya yote kutokana na sapoti yako mama, tunakushukuru sana kwa kumsaidia mzee kuleta maendeleo nchini. Mheshimiwa Rais, umeelekeza master plan ya uvuvi. Nikupe taarifa, ule mpango mkuu wa uvuvi unakwenda vizuri kwa kushirikiana na wenzetu. Takriban kuna miradi kama 10 itakamilika yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 135. Kakangu Sulemani atakuja hapa kueleza vizuri. Tutavua, tutauza, ikiwemo na viwanja vya amani. Lakini nani hapa alikuwa hajaona boti za kisasa kupewa? Takriban boti za uvuvi 270 na kakangu Sulemani pale katoa kuhakikisha wavuvi wetu wanavua salama, lakini wanafika kwenye kina kirefu cha maji.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.